أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufik na uwezo unaotoka kwake kwa kuonana tena siku hii ya leo ya Aljumaa ya tatu katika mwezi huu wa Rabiul Akhir wa mfungo saba. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa mfungo saba au Rabiul Akhir unagubikwa ni matukio tofauti, lakini katika matukio hayo ya mwezi huu wa Rabiul Akhir ni kifo cha Said Akhtar Ridawi, wafatu Said Akhtar Ridawi, kifo cha bwana mkubwa huyu ambaye kwa kweli kama tulivyozungumza kwenye hutuba zetu zilizopita ana nafasi kubwa katika mashia wa Afrika kuutambua ushia na kuwatambua Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwenyezi Mungu amrehemu Said Akhtar Ridawi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Tukio la kifo chake ilikuwa ni mwezi 8 au tarehe 8 ndani ya huu mfungo saba. Lakini vile vile mwezi 10 ilikuwa ni wilada ya al-Imamu al-Askari, imamu wetu wa 11 salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi 13 ilikuwa ni suqutul hukumati al-Umawiyya, kuanguka ufalme na utawala wa Bani Umayya, utawala ambao una mengi ya ovyo ovyo ulioyafanya kipindi chake. Lakini mwezi 14 au tarehe 14 ilikuwa ni thaura ya Al-Mukhtaru Thaqafi, thaura au mapinduzi ambayo yalitokea au yalianzishwa kwa sababu ya kulipiza kisasi kwa wale watu walioshiriki kwenye vita vya Karbala kumuua Abu Abdullah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini tukio kubwa na tukio zito ambalo historia haitolisahau lililotokea katika hii Rabia, yani Rabiul Awwal mwezi 17, na tuko kwenye Rabiul Akhir, bado ni Rabii ile ile, ni tukio la mazazi ya mtukufu wa viumbe, ni Tukio la kuzaliwa mwanadamu aliyekamilika, tukio la kuzaliwa kiumbe bora kuliko mtu yoyote ulimwenguni, naye ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana mkubwa huyu Sayyiduna Muhammad, yeye amezaliwa katika Rabiul Awwal, na tunaendelea na Rabiu hiyo. Ni bwana mkubwa, habari zake ni kubwa, lakini inatosha kwa uzito wa mazazi ya Mtume yale mambo mengi yaliyojitokeza kipindi cha kuzaliwa kwake. Anaeleza Sheikhul Barzanji kwenye kitabu chake maarufu cha Maulidi ya Barzanji, moja katika milango yake unasema: wabaraza sallallahu alayhi wa alihi wasallam wadi'an yadayhi ala al-ard rafi'an ra'sahu ila as-samai al-aliyya. Wabaraza sallallahu alayhi wa alihi, akazaliwa Mtume, akadhihiri Mtume ulimwenguni, wadi'an yadayhi ala al-ard, ametoka kwenye tumbo la Mama Amina hali ya kuwa mikono yake ameitanguliza kuiweka katika ardhi, ishara ya sijda. Hivyo ndivyo alivyozaliwa. Rafi'an ra'sahu ila samai al-aliyya, kichwa amekinyanyua juu kama vile mtu anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mazazi ya Mtume Muhammad aliyozaliwa kwenye Rabiul Awwal, na sisi bado tunaishi Rabiul Akhir, ni mazazi, si mazazi ya kawaida, ni siku ya kuzaliwa isiyokuwa ya kawaida, na mengi yametokea. Sasa katika kumwenzi Mtume Muhammad na kuonyesha ya kwamba tunampenda Mtume Muhammad, moja ni kusifika na sifa zake, moja ni kujitahidi kuzivaa sifa zake, kwa sababu ni uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, ndiyo kiigizwa chema, ndiyo mahala pa kuigwa. Kwa hivyo kama kuna watu wanaompenda Mtume Muhammad, kama kuna watu wanataka wamuenzi Mtume Muhammad, basi hakuna kumwenzi mkubwa kama vile kupambana kusifika na sifa zake. Na tukazungumza ya kwamba moja ya sifa ambayo Mtume alisifika nayo mno, na ilikuwa ni sifa ya kupigiwa mfano na ni sababu ya mafanikio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli, ilikuwa ni sifa ya asidqu wal amana, ilikuwa ni sifa ya ukweli na uaminifu, sifa mbili zilizosambaratika leo katika ulimwengu wa Waislamu, sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Na tukazungumza faida nyingi mno zinazopatikana kwa sababu ya mtu kusifika na sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Nyingi mno tukazungumza, lakini tulisema kwamba ushindi wa Mtume Muhammad na mafanikio ya Mtume Muhammad yalikuwa ni kwa sababu ya kusifika kwake na ukweli na uaminifu. Na amekushasema siku nyingi Maulaya Sadiq Al-Musaddaq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, alipoelezwa ya kwamba yuko mtu swala ya usiku haiachi, la yatruku salata al-layl, anaswali mwanzo wa wakati, lakini akisimama katika swala yake utadhania ni khushubun musannada, utadhania ni nguzo iliyonyooka. Ana tawadhu ya kupita kiasi, ni mcha Mungu wa kupita kiasi. Maulaya Sadiq akasema hilo si muhimu, mjaribuni kwenye ukweli na uaminifu. Hapa ndiyo kwenye dini.
Mjaribuni fi sidqi wal amana. Je, amana za watu zinapomfikia zinafika kwa walengwa? Je, anapozungumza na watu wanazungumza ukweli? Hapa ndiyo kwenye dini. Aliyezoea kuamka saa 10 anaamka tu ikifika saa 10, hata kama umechoka vipi, mazoea, mwili ushazoea. Aliyejizoesha kuswali saa 7 kamili, ikifika saa 7 kamili ataswali tu, muadhini ameadhini au hajaadhini, mwili ushazoea. Lakini dini inapimwa kwenye ukweli na uaminifu, fi sidqi wal amana, kwenye ukweli na uaminifu. Sasa kwenye mazungumzo yangu ya leo nataka nizungumze kwa haraka haraka tu faida za ukweli. Faida za ukweli, fawaidu sidq. Ni nyingi mno faida za ukweli. Faida za mtu kuwa mkweli, faida za mtu kwenye kinywa chake hakitoki isipokuwa neno la kweli. Lakini kutoshe, mkweli wa kwanza ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli zaidi wa kuongea? Nani mkweli zaidi wa kusema? Nani mkweli zaidi wa habari? Yani kama kuna mtu mkweli inapopokelewa habari kutoka kwake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni nambari 1. Waman asdaqu min Allahi haditha, kama kuna mtu ni bingwa wa kuongea ukweli, hazungumzi urongo hata siku moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo asdaquhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkweli wao. Na ikutoshe ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikutoshe hii Qur'ani takatifu tuliyokuwa nayo. Isome Qur'an, iangalie Qur'ani kwa undani, utaiona kwamba ni asdaqul hadith. Hakuna maneno ya kweli kama vile Qur'an. Na ndiyo maana mwenyewe akasema, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha chochote katika Qur'an. Science na teknolojia pamoja na kupiga hatua kwake na pamoja na uvumbuzi wa hali ya juu, tunaona uvumbuzi, tunaona natija wanazofikia nazo wanasayansi na teknolojia zinabadilika. Leo wanakuwa na nadharia hii, kesho kutwa elimu imezidi, nadharia inabadilika. Wale waliosoma mashuleni miaka ya 60 na miaka ya 70 na 80 walifundishwa kipindi kile kwamba inayozunguka ni dunia kwenye muhimili wake, lakini jua halizunguki. Lakini wanaosoma hivi sasa hawasomeshi tena kwamba jua halizunguki, wanasomeshwa ya kwamba la, jua vile vile linazunguka na sayari zote unazoziona zinazunguka. Haya Qur'ani imekushayasema zamani, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru lazizi lalim. Washamsu tajri, hili jua pia unavyoliona tajiri, linatembea linakwenda. Hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mjuzi. Kwa hivyo waman asdaqu min Allahi haditha, nani mkweli zaidi kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini na mengine mengi. Iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, kimekaribia kiyama na mwezi umepasuka. Walikuwa na shaka na wasiwasi, hawakujua. Walipoweza kusafiri kwenda mwezini, Apollo ikaweza kuruka, wakatatizika, mbona mwezi uko hivi, mbona una mstari katikati? Ikapita miaka, wakaja wakavumbua na kugundua ya kwamba kumbe huu mwezi katika historia inshaqqat thumma iltaamat, huu mwezi uliwahi kupasuka alafu ukaungana ukawa sawasawa. Mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo anayesifika na sifa ya ukweli anasifika na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukiwa na tabia ya kuzungumza ukweli, utambue ya kwamba una sifa ya nani? Una sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili lazima tulitambue, muhimu. Na tumesema mara kwa mara ya kwamba Mwenyezi Mungu hatumuoni kwa macho yetu mawili, la yura bil absar, Mungu haonekani kwa macho mawili, na wala si itikadi yetu kwamba Mungu anaonekana. Na wale wanaosema Mungu anaonekana, hii ni itikadi, si itikadi ya Kiislamu, ni itikadi ya Ahlul Kitab iliyoingia kwenye vitabu vya Kiislamu. Wa ila asli ya dini ya Uislamu haisemi kwamba Mungu anaonekana. Kwa nini? Mungu anasema ndani ya Quran, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Macho hayamuoni, yeye ndiyo anayeyaona macho, ila si yeye. Kwa hivyo habari zinazosema ya kwamba innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna alqamara lailata albadri la tudahuna fi, ni hadithi za Kiyahudi na Kinaswara zilizoingia katika vitabu vya Kiislamu, kwamba nyinyi siku ya Kiyama mtamuona Mungu kama hivi unavyoona kitu cha kawaida. La. Na ndiyo maana watu wa Musa walipomwambia Musa, tunataka Mungu tumuone, arina Allaha jahra, nini kilitokea? Tuonyeshe Mungu wazi wazi. Fa akhadhatuhum saiqa, ukaja ukelele ukawaua wote wakafa, kwa sababu wameomba kitu mustahil, hakiwi. Ala kulli hal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama haonekani, zinazoonekana ni sifa zake, na moja ni sifa ya ukweli. Kwa hiyo anayepambika na sifa ya ukweli katika muamala wake, katika mazungumzo yake, amepambika na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muhimu zaidi, sifa ya ukweli ndiyo sifa ya wacha Mungu, ndiyo sifa ya mawalii wa Mungu, ndiyo sifa ya mitume wa Mungu, ndiyo asli ya ukweli. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongei urongo hata iweje, hata wakitaka pia hawawezi kuongea urongo, kwa sababu ya malezi waliojilea, kwa sababu ya malezi waliojilea. Na ukishajilea kama hivyo, Mungu anakuwekea mkono, unapata sanad, unapata tasdidi kutoka kwake, unashindwa kuongea urongo. Ndivyo mitume wa Mungu. Na ndiyo maana ukiisoma Quran na ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utapata vipi Quran inavyowaweka watu wanaopenda kuzungumza ukweli kwenye gurupu la watu maalum, kwenye gurupu la mawalii wa Mungu, kwenye gurupu la mitume wa Mungu, kwenye gurupu la Ahlul Bait. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na as-sadiqin. As-sadiqina ni akina nani? Ni watu wa kweli. As-sadiqina ni akina nani? Ni mashahidi waliokufa kwa ajili ya kutetea dini ya Mungu. As-sadiqina ni akina nani? Ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sadiqina ni akina nani? Ni aimmatu ahli albayt, ni almasumin salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, sisi wapenzi wa Mtume Muhammad tunaomsherehekea Mtume Muhammad Rabiul Awwal na Rabiul Akhir, mazazi yake, moja ya mambo ambayo tutamsaidia Mtume ni kusifika na baadhi ya sifa zake, na moja ya sifa yake ni sifa ya ukweli. Ni sifa ya ukweli. Namkumbuka Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yuko sokoni anawatangazia Makuraish, anasimama anasema kwamba yeye ni mtume. Anasimama ami yake upande mwingine anasema la, huyo ni mwongo. Lakini angalia maneno ya mtume, alikuwa anasemaje? Ana nabiyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ana nabiyu la kadhib, mimi ni mtume, sijawahi kuzungumza urongo, sisemi urongo hata siku moja mbele za watu. Yule anasema Muhammad ni muongo, mtume anasema la, ana nabiyu la kadhib, mimi ni mtume wa kweli, nimetumwa kwenu na wala ninachokisema si uongo. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tutakapojitahidi tukawa na sifa ya kuwa wa kweli, tujue ya kwamba tumejipamba na sifa ya Mtume Muhammad, tumejipamba na sifa ya Ahlul Bait, tumejipamba na sifa ya mashuhada, akina Hamza, akina Jaafar at-Tayyar, akina Abu Abdullah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na sintomsahau walii wa Mungu mkubwa, sintomsahau mwanafunzi wa Mtume Muhammad aliyegraduate na kumaliza masomo kwenye chuo cha Mtume Muhammad, kwenye university ya Mtume Muhammad, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika vita vya Naharawan, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali alimwambia Ali, vitatokea vita vya Naharawan, na vita hivyo wale uliokuwa nao wewe watauawa watu kadhaa. Allahu akbar, idadi maalum, watu kadhaa, 52, 50, idadi kadhaa, hawa ndio watauawa, na upande wao watauawa watu kadhaa. Vita vikapambanwa, vita vya Naharawan kati ya Sayyiduna Ali na Khawarij, watu waliotoka kwenye dini yao, watu waliotoka kwenye dini yao wakamkufurisha Sayyiduna Ali ya kwamba Ali ni kafiri, wakamkufurisha na khalifa watatu Uthman bin Affan kwamba Uthman ni kafiri, Ali ni kafiri na Uthman bin Affan ni kafiri, wote ni makafiri hao, lazima wauawe. Kwa hiyo leo mkisikia kuna watu takfiriyin, watu wanaokufurisha watu, anayesoma tawasuli ni kafiri, anayepiga madufu ni kafiri, anaye sijui, ukafiri huu haujaanza leo. Kwa hivyo Ali na Uthmani walikufurishwa wakaitwa makafiri. Vita vya Naharawan wakiitwa Khawarij. Sasa vita vilipomalizika, Ali amekusha sema kwamba katika vita hivi watauawa watu idadi kadhaa. Allahu akbar! Vita vikamalizika, watu wanahesabiwa waliokufa, mtu mmoja hajakamilika. Badala ya watu labda 52 wamekuwa 51. Ibn Abbas hibrul umma anasema nikakosa raha na amani. Ya Amira almu'minin Ali, isije kama umeongea urongo, mbona umesema 52, mbona bado haijakamilika? Allahu akbar. Napataka ni hapa. Ali alisemaje? Ali alisema nendeni mkatafute ma kadhabtu wama kudhibtu. Ma kadhabtu, sijawahi kuzungumza urongo, wama kudhibtu, na wala sijawahi kuambiwa Ali umezungumza kitu fulani cha uongo. Sijawahi kuzungumza urongo wala sijawahi kutuhumiwa na tuhuma kwamba Ali kuna jambo fulani la uongo amewahi kulisema. Hiyo bado. Aha, anasemaje? Anasema haya niliyoyasema ni maneno niliyofundishwa na maneno niliyoelekezwa na nani?
na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma kadhabt wa ma kudhibt, sijawahi kutuhumiwa habari ya uongo. Kwa hivyo unaposifika na sifa ya ukweli, unaposifika na sifa ya uaminifu, umesifika na sifa ya nani? Na sifa ya Mtume Muhammad. Umesifika na sifa ya nani? Umesifika na sifa ya Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mwisho, ndugu zangu wapendwa, moja ya matunda ya ukweli ni baraka. Allahu akbar. Ukitaka uwe na baraka, kuwa na tabia ya kuzungumza ukweli, kuwa na tabia ya kuwa mkweli. Ukiwa mkweli utakuwa na baraka. Ukiwa mkweli utakuwa na baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mkiwa na tabia ya uongo, Mungu anawaondoleeni baraka. Na mara kwa mara huwa nafananisha kati yetu sisi na wazee wetu waliopita. Kwa nini mambo yao yalikuwa na baraka ya hali ya juu? Wazee wetu walikuwa wanapolima robo heka, nusu heka tu waliolima wazee wetu hapo juzi, nusu heka ya choroko, nusu heka ya muhogo. Huyo muhogo ataliwa mwaka mzima. Nusu heka tu ya muhogo ataliwa mwaka mzima. Choroko za nusu heka huwezi kuzivuna peke yake. Mzee atataka apate msaada kwa familia nzima ije ichume choroko kunde za nusu heka. Nusu heka mbona ni kitu kidogo sana, nusu heka. Leo kipindi cha sayansi na teknolojia kipindi cha mtandao, kipindi cha ilmu. Unachokitaka leo, yuko shekhe mkubwa anaitwa Google, unachokitaka. Wala leo haina haja kwenda hauza wala kuwauliza mashekhe. We muulize shekhe Google, swala ya dhuhuri rakaa ngapi? Anakupa dhuhuri rakaa 4. Mswaleni Mtume Muhammad. Muulize tu shekhe Google, mama anarithi nini anapokufa mzee? Mama anarithi kitu? Muulize shekhe Google, anakupa. Mabinti watatu wanarithi kitu gani? Lakini billahi alaikum, angalia Mungu alivyoondoa baraka. Shekhe Google alivyokuwa anafanya kazi nzuri. Hivi unavyoangalia tuna elimu sisi watu wa Google. Shekhe Google yupo, vitabu vipo, mashaallah. Zamani ilikuwa unapotaka kuangalia hadithi kwenye Sahihu al-Bukhari unafunga safari. Safari Sheikh, safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo kwa Sheikh Ramia, wende ukaangalie hadithi kwenye Sahihu al-Bukhari. Sheikh Bagamoyo karibu. Wazee wamefunga safari kutoka Tanga, anapanda boti mashua, kipindi hicho mashine hakuna, anapanda boti mpaka Unguja au mpaka Pemba kwenda kuulizia hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hichi kipindi cha sayansi na teknolojia, mbona tukilima hata eka 10 kunde zenye tunazopata hazitoshi, njaa bado ipo. Nenda kaangalie jumuiya za Umoja wa Mataifa zinalalamika njaa, nchi fulani ina njaa. Jamani, si sayansi na teknolojia tunashindwa bado watu wana njaa. Yaani bado mwanadamu anakufa na njaa. Baraka Mungu ameziondoa. Na moja ya siri yake ni nini? Ukweli umetutoka, si wa kweli tena. Ni kama maneno ya mwenyewe Ali. Anasemaje mwenyewe Ali akilalamika? Anasema lam yabqa min alislam illa ismu, Uislamu umebakia jina. Tunaitwa akina Abdallah, akina Jumanne, Wala min alqurani illa rasmu. Quran bakia ni maandishi tu, tunaisoma kwa sauti nzuri ya kupendeza, ya kufurahisha, lakini uhalisia haupo. Baraka Mungu ameziondoa. Leo ni wachache sisi tunaoitwa mashehe, mtu ambaye unaweza kumpelekea jambo la mirathi akarithisha Kiislamu. Baraka imeondoka, ilmu hamna. Ndiyo tunaye Google, tunaye yupi sijui Instagram, tunaye sijui Facebook, lakini baraka hamna. Mwisho wa yote, mpaka mambo madogo madogo pia tumekuwa tunashindwa kuyatetea katika dini. Kwa nini? Kwa sababu ukweli umeondoka. Ukweli ulipoondoka, Mungu akatuondolea baraka, Mungu akatuondolea taufiki, akatuacha sisi wenyewe na ushetani wetu ya amahun, wanatangatanga. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za sifa hizi za Mtume ambazo zimekuwa ni tunu kusifika nazo, kusifika leo mtu ni mkweli na mwaminifu imekuwa ni tunu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvishe vazi hili la ukweli na uaminifu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni watu wa kwanza katika kusema kweli na kuwa waaminifu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawasali kwa Mtume Muhammad, kwa sababu na sisi dua zetu hazikubaliwi tena kwa sababu ya maasi na madhambi yetu, lakini ya Rabbi tunatawasali kwa Mtume, usituondoe duniani ila tusifike na sifa ya ukweli na uaminifu. Mwenyezi Mungu tunakuomba neno letu la mwisho wakati tunaondoka duniani liwe ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. وصل على سبطي، وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.